Kwa majina mimi naitwa Moses Kelembu, ni mwenyekiti wa Nondimito. Kwa kweli ni jambo la heri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mzee wetu Mzee Gulam kwa kusikia kilio cha wananchi wa Nondimito. Sisi hatukuwahi kupata maji hata siku moja, lakini ninachomshukuru Mungu, nilipewa namba yake na kijana wake Mwalimu Huseni. Nilimpigia, kwa kweli hakuweza kunipinga. Aliniahidi kwamba ataweza kuniletea maji siku ya jana, lakini gari ilipata hitilafu, na kwa leo namshukuru kwa sababu ameweza kunifikishia. Ni jambo kubwa sana, na hisi hadi wananchi wenyewe wamefurahi. Sisi hatukuwahi kuona neema kama hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia, na Mwenyezi Mungu amzidishie uwezo wa kuhudumia, kwa sababu najua ni wananchi wengi wanamtegemea sehemu mbalimbali, vijiji mbalimbali. Sisi tumekuwa wa baraka sana kupata maji siku ya leo, tunamshukuru sana. Maji tunapata sehemu ya mbali toka bwawa la Nanja liishi, ambayo ilikuwaga karibu hapa, ndio ilikuwaga tegemeo la vijiji karibuni, vitongoji, vijiji vinne, Mtwambu hapa Nondimito, Lepruko, Sepeko, tulikuwa tunategemea Nanja. Baada ya Nanja kuisha, sasa hivi tunakunywa maji karibu na Makuyuni, kilomita kama 20. Kutoka hapa tunatoka na ng'ombe saa 5 usiku, tunafika saa 1 asubuhi, ng'ombe wanafika hapa saa 6. Ni mateso juu ya mateso, na hakuna hata sehemu ya kuhamia pale useme uhamie kwa ukaribu. Siku zingine wamama wa nyumbani tunawanunulia hapa Nanja, lakini mara nyingi huwa tunakosa hata hayo ya kununua. Unaweza ukakuta wafugaji wameshanunua maji yote na hatupati hata kidogo ya kunywa. Ni jambo la kushukuru na tumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Tumshukuru mzee wangu Mzee Gulam kwa kusikia kilio cha wananchi wa kitongoji cha Nondimito. Ni jambo la kushukuru sana Mzee Gulam, Mwenyezi Mungu akubariki. Sisi hatuwezi kukulipa ila Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah. Tunakushukuru sana.
Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuturehemu, ambaye ndio ametupa pumzi, ametupa macho, ametupa sikio, ametupa kila kitu tuweze kuona, kusikia, kula, kuishi kwa amani, au sio? Sasa leo Mwenyezi Mungu ametupenda, ametupa vitu vyote hivi, macho, pua, sikio na kila kitu. Je, sisi yetu tunampa nini? Nini tunampa Mungu? Tunampa shukrani. Ni mara yetu ya kwanza nafikiri, na mwenyekiti ametutafuta toka jana kwamba hali ya maji ni mbaya sana, wananchi wanateseka kwa ajili ya ukame. Kwa hivyo kazi tuliyokuja hapa ni kukuleteni maji, na maji ni uhai, na maji ya leo tumeleta lita 20,000 bure kwa wananchi wote wa hapa. Kwa hivyo tuitumie maji kwa vizuri, lakini ni muhimu nini? Muhimu kwamba kama tulivyosema, tumshukuru Mungu sana. Kila leo tumuombe Mungu. Wanaokwenda kanisani waende kanisani, wanaokwenda msikitini waende msikitini wakamwombe Mungu. Ya pili, kutaka kumshukuru Mungu lazima tuwe watu wema. Sasa hivi dunia imeharibika, kina baba, kina mama, watoto sijui wanalawiti, wanakula bangi, wanakunywa pombe, wanakula dawa za kulevya, wanataka ndoa za jinsia moja. Mmewahi kusikia hiyo jamani? Laana hiyo, au sio? Tunakubali ndoa jinsia moja? Haiwezekani. Hata Mungu ameumba namna hii mwanamume na mwanamke. Hata wanyama hawafanyi vitu kama hivi. Lakini hawa wanyama, hawa watu ambao wanatufanya sisi tuwafuate, hawa ndio wanyama na wamezidi, kwa sababu wanataka waoe mwanamume kwa mwanamume. Yero amuoe mama yoyo, Yero amuoe Yero, inawezekana? Mama yoyo amuoe mama yoyo, haiwezekani. Kila moja anakwenda kuoa mwanamume na mwanamke. Mwisho kabisa, waangalieni watoto wenu. Watoto wenu wanapokwenda shuleni, wanapotoka majumbani. Sasa hivi watu wamekuwa wabaya, wanakatakata viungo, wanawatesa wazee, wanauliwa na baba kwa ajili ya mambo machafu tu ya ushirikina. Wana ushirikina ya kufanya vitu viovyo. Kwa hivyo sisi wote hapa tumuombe Mungu na tuwalinde watoto wetu. Wapelekeni watoto shule, wapelekeni watoto misikitini, wapelekeni makanisani, wasomesheni. Wacheni kunywa bangi, wacheni kuvuta kunywa pombe. Mtakuwa watu wema, watoto watapendeza, watakuwa wazuri, wanataka kwa madaktari hawa watoto. Au hamtaki watoto? Nataka kwa walimu. Kwa hivyo mama wa baba, waangalieni watoto wenu, muache mambo ya dunia. Haya dunia tutapita wote, tutakufa. Naye rafiki yangu hapa, mwenyekiti wa mti mmoja, mzee wetu mzee Mohamed Mepukori, yuko wapi leo? Ameshatuacha. Juzi juzi tumemzika Rais Ali Hassan Mwinyi, yuko wapi?
Kwa hivyo binadamu sisi tutapita, tumekuja kutembea tu hapa. Kwa hiyo tupendane, tutengeneze amani, tushirikiane, tuwe watu wema, msaidiane. Hata wewe kama mpata ndoo moja leo, mwenzako hajapata, kampe nusu, utapata thawabu. Mungu atafurahi pia. Baada ya kusema haya, namwombea mwenyekiti wenu na wote wakazi wa hapa, muwe na amani, muwe na mapenzi mazuri. Mwenyezi Mungu atudumishie amani yetu, atuletee mvua za kheri, atuletee baraka, watoto wetu wasome, wawe watoto wazuri. Na nyie wote mkiwa mnakamata kamba ya Mungu, mnampenda Yesu, mnampenda Isa ibn Maryam, mnampenda Mtume Muhammad, basi tutapoondoka duniani hapa tutakwenda mbinguni kwa Mungu, wakati tu kuwa tumekuwa watu gani? Watu wema.